Vijana wa Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasikitika na kulaani matendo ya kinyama, kikatili yaliyofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama kuanzia tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Matendo yaliyohusu mauaji ya kikatili massacre dhidi ya vijana wa Kitanzania na Watanzania wasio na silaha, unarmed citizens, unarmed civilians, wengine kujeruhiwa na kuumizwa bila huruma, ubinadamu, utu wala hofu ya Mungu, kinyume kabisa na sheria zetu za nchi, kinyume kabisa na tamaduni zetu za Kitanzania. Ukatili na unyama wa namna hii haijawahi kutokea katika nchi yetu. Tunalaani na kukemea unyama huu na ukatili huu, na tunatoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote juu ya vijana wenzetu na Watanzania waliofikwa na mauti. Mungu awalaze mahali pema, na wote ambao ni majeruhi, Mungu awape afya njema na uimara. Lakini pia Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunatoa pole kwa Watanzania waliopata hasara ya mali zao kwa tukio la tarehe 29 Oktoba 2025. Lakini pia tunatoa pongezi kwa Chama cha Wanasheria TLS kwa kujitoa muhanga kuwatetea watuhumiwa na wahanga wote wa kesi kwa matukio ya tarehe 29 Oktoba. Ni vyema sote kama nchi tujiulize kwa uaminifu na moyo uliojaa majonzi, tumefikaje hapa? Tukijibu swali hili kwa uaminifu na uwazi na ukweli, ndipo tutapata jibu la tunatokaje hapa tulipo ili kurejesha Tanzania ya upendo, Tanzania ya umoja, ukarimu, utu na amani. Viongozi kadhaa wa serikali na CCM na jumuiya ya vijana UVCCM, hasa mwenyekiti wa jumuiya ya vijana UVCCM Mohammed Kawaida, aliongea akionekana akitupia lawama nyingi vijana walioandamana na kuzungumza zaidi juu ya vitu, uharibifu wa vitu, mali na hasara iliyojitokeza kama njia ya kuhalalisha mauaji ya kikatili yaliyofanywa na vyombo vya ulinzi na usalama dhidi ya Watanzania na vijana wenzetu. Huku mwenyekiti Kawaida na chama chake na serikali wakikwepa hoja ya uwajibikaji kwa wote waliotenda unyama huu na mauaji haya kuanzia tarehe 29 Oktoba. Pia Kawaida na chama chake na serikali wakionesha kukwepa kabisa kuzungumza juu ya chanzo cha maandamano, problem tree, chanzo ni nini, ili kupata suluhu ya kudumu. Lakini pia mwenyekiti Kawaida, chama chake cha CCM na serikali ya Chama cha Mapinduzi imeonesha kukwepa kabisa juu ya hoja ya uwajibikaji kwa wote waliofanya matendo ya kinyama na mauaji tarehe 29 Oktoba. Ukiwasikia hoja zao ni uharibifu wa mali binafsi na mali za serikali. Ukiwasikia hoja zao ni watu siku hiyo hawakufungua maduka, hawakufanya shughuli zao. Ukiwasikia hoja zao ni hasara iliyopatikana kwa sababu ya maandamano haya. Hawaendi kwenye chanzo cha maandamano haya ili kupata suluhu ya kudumu na kuweza kuirejesha Tanzania yenye haki na Tanzania yenye amani. Hawaendi kwenye hoja ya uwajibikaji juu ya wale waliofanya matendo haya ya kinyama tarehe 29 Oktoba Ili waweze kuchukuliwa hatua. Hawaendi kwenye hoja ya watu kufa na kuuawa. Hoja yao ni uharibifu wa vitu na mali, jambo ambalo sisi tunaona ni ukosefu wa utu, ubinadamu. Vitu vinarudi, mali zinarudi, uhai ulioondolewa haurejei.